Upashanaji Media ama U Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tunaendelea kusafiri sote katika upashanaji habari njema. Yote tuyaweze kuyafanya kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Karibu katika historia ya shirika la Karmeli, ikiwa linatimiza miaka 40 ya utume katika kanisa la Tanzania tangu mwaka 1983 hadi mwaka 2023. Shirika la Karmeli chimbuko lake ni Mlima Karmeli. Shirika hili ni tofauti kabisa na mashirika mengine ya kitawa, kwani jina lake halitokani na mwanzilishi fulani. Shirika hili hutokana na jina la Mlima Karmeli uliopo Israeli, Palestina. Neno Karmeli linatokana na neno la Kiebrania Karmel, maana yake bustani, ni sehemu yenye rutuba na uzao. Mlima Karmeli husifika sana katika maandiko matakatifu kwa sababu ya uzuri na utukufu wake. Wimbo ulio bora sura ya 7 mstari wa 5. Karmeli ni mahali pa muungano na Mungu. Katika safu za Mlima Karmeli, Nabii Eliya alipaza sauti yake iliyopenya katika mioyo ya watu ikasema, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Wafalme 18. Hivyo Mlima Karmeli hujulikana kama sehemu ambayo Nabii Eliya alilalama na kukabiliana ana kwa ana na manabii wa Baali na kuwashinda kwa nguvu ya Mungu. Historia ya shirika la Karmeli linaloundwa na wanashirika wa kiume na wa kike pamoja na utawa watatu, yaani walei, linaanzia katika mlima wa Karmeli ambapo kundi la watu wakaa pweke katikati ya karne ya 12 waliokuwa wakikaa mapangoni wakitafakari neno la Mungu na kusali. Waliamua kuomba kanuni ya maisha ili waweze kuishi maisha ya kitawa kama jumuiya. Mapokeo yanamtambua kwamba Nabii Eliya kuwa ndiye baba wa shirika hili kutokana na uwepo wake katika mlima huu. Mnamo mwaka 1209 Patriarch Albert wa Yerusalemu aliwapatia kanuni ya maisha ya kitawa na kulingana na mapokeo ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo jumuiya hii ikaitwa Shirika la Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Mwaka 1247 Baba Mtakatifu Inosenti wa 4 aliwapatia kanuni iliyorekebishwa. Shirika lilianza kuenea maeneo mbalimbali, baadaye wanashirika hao kuja Ulaya na maeneo mengine. Katika karne ya 13 Bikira Maria alimtokea mkuu wa Karmeli katika nchi ya Uingereza. Jina lake Simon Stock. Inasemekana kwamba Mama Maria alimwonyesha skapulari, akamwambia, mwanangu mpenzi, pokea skapulari hii kama alama ya mapendo yangu kwa Wakarmeli wote. Skapulari hii itakuwa Alama ya wokovu itawakinga katika hatari zote wale wanaoivaa. Neema hii haikuwahusu Wakarmeli tu, bali imewaneemesha hata watu walioshirikiana. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa EU Media, Mapashanaji Media, kumbuka ulikuwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo umeisikiliza. Mimi sina la ziada kufikia muda huu, ninasema asante na kwa.